Jumuiya ya Uchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS imeridhia nchi tatu zinazoongozwa kijeshi ambazo ni Burkina Faso, Mali na Niger kujiondoa katika jumuiya hiyo huku ikitoa masharti kufuatia hatua hiyo. Mchakato wa mataifa haya matatu kujiondoa katika jumuiya hiyo umechukua mwaka mmoja baada ya kutoa notisi ya kuchukua hatua hiyo huku pande zote zikilaumiana. ECOWAS iliyashutumu mataifa hayo kuendeshwa kijeshi badala ya utawala wa kiraia, ili hali mataifa hayo yakiishutumu jumuiya hiyo kuwa chini ya ushawishi wa mataifa ya kigeni na kwa kusaliti kanuni za kuanzishwa kwake. Katika taarifa yake ya jana Januari 29, ECOWAS imethibitisha mataifa hayo kujiondoa huku ikiyataka mataifa wanachama kuendelea kutoa marupurupu ya wanachama kwa mataifa hayo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kutambua uhuru wa kutembea, kutambua passport na vitambulisho vyenye nembo ya ECOWAS na ufanyaji biashara hadi taarifa zaidi itakapotolewa. Wakati hili likijiri, mnamo mwezi Septemba mwaka 2024, Burkina Faso, Mali na Niger waliunda muungano wao unaojulikana kwa jina la Alliance of Sahel State AES. Burkina Faso inaongozwa na Ibrahim Traole baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2022. Niger iko chini ya Abdul Haman Tchiani tangu mwaka 2023 na Mali iko chini ya Assimi Goita baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2020. Sasa hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia hapa, na ECOWAS imeamua kukubaliana na wazo lao. Na utakumbuka ili ujiondoe katika jumuiya hiyo ni lazima uwasilishe ombi lako kabla mwaka mmoja kabla ili uweze kutolewa. Sasa utakumbuka mwaka jana ndivyo nchi tatu hizi ziliweza kuwasilisha maombi yao kufuatia kujiondoa katika jumuiya hiyo ya ECOWAS. Lakini hapo hapo ukumbuke kwamba maelfu ya watu katika nchi hizo tatu, yaani Niger, Mali na Burkina Faso, ziliongozwa na serikali za kijeshi Jumanne waliandamana kuunga mkono uamuzi wa nchi hizo wa kujiondoa kwenye jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS, hatua ambayo ilianza kutekelezwa Jumatano. Kuondoka kwa nchi hizo tatu ambazo zilianzisha jumuiya hiyo kulisababisha mpasuko katika kanda hiyo na kuiacha ECOWAS na mustakabali usio na uhakika. Nchi hizo tatu kama ambavyo nilikwisha kukwambia zimeunda state yao ambayo inafahamika kwa jina la Alliance of Sahel State. Zilifahamisha rasmi ECOWAS kuhusu mpango wao wa kuondoka mara moja mwezi Januari mwaka 2024, zikidai kwamba jumuiya hiyo inategemea hasa Ufaransa kupita kiasi. Paris iligeuka adui wa pamoja wa serikali hizo tatu za kijeshi ambazo zinapendelea kushirikiana na nchi kama Russia, Uturuki na Iran. Hata hivyo, ECOWAS iliomba taarifa ya maandishi ya mwaka mmoja ili hatua ya kuondoka kwa nchi hizo itekelezwe, na tarehe ya mwisho imefikia leo Jumatano. Nchi hizo tatu tayari zimekwisha kuondolewa kwa masharti maalum. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.